ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله إلى الناس كافة مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Shukrani zote anastahiki Mola wetu Allah Jalla Jalaluh. Rahma na amani zimfikie kipenzi chake mtume wetu kiongozi wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, insha Allahu taala, katika dakika zetu chache katika Ijumaa ya leo tutakumbushana kuhusiana na baadhi ya watu ambao kwamba ni qauman ahlakahumullah, ni watu ambao kwamba Allah aliwaangamiza, a whole nation ambao kwamba iliangamizwa na Allah, na hiyo ni kwa sababu ya kuvuka kwao mipaka na kupuuza ukumbusho ambao kwamba ulikuwa unatoka kwa Allah. Ndugu katika iman, watu hawa si wengine bali ni watu ambao kwamba walitumiwa nabii wao ambao kwamba alikuwa ni Nabiyullahi Lut, na watu wake wakaitwa qaumu Lutin, kwamba ni qaum ambao kwamba mtume wao alikuwa ni Lut. Ndugu katika iman, kwa jina hili kutajwa hakuna yule ambaye kwamba inamfichikia ni nini ilikuwa makosa hawa jamaa, na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an zaidi ya kipengele kimoja ama si viwili. Ameeleza kuhusu hawa watu katika Suratul A'raf. Ameeleza Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu hawa watu katika Suratu Hud, katika Suratu Hijr, katika Suratul Anbiya, katika Suratul Naml, katika Suratul Qasas. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika Suratul Ankabut, katika Suratul Najm, katika Suratul Qamar. Hawa watu Mwenyezi Mungu awaelezee katika hizi sura zote, kumaanisha it was a big deal, na wallahi walilokuja nalo ni jambo lilimkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yanaanza maneno tunapoanzia Allah anapozungumza ndani ya Suratu Shu'ara, wa inna Lutan lamina almursalin, hakika Nabiyullahi Lut alikuwa ni katika mitume wa Allah. Idh qala liqaumihi ala tattaqun, alipowaonya watu wake akawauliza, kwani nyinyi hamumuogopi Allah? Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa inna Lutan lamina almursalin, anasema Mwenyezi Mungu alimpatia hikma na akawa anawaonya watu wake, anawaita katika kumwogopa Allah, anawaita katika kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na kuachana na yale yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyakataza. Lakini hawa watu wakawa wame stand out, walikuja na tabia ambayo kwamba Allah ameita ndani ya Qur'an, lam yati biha ahadun min alalamin. Mtume wao anawaambia nini? Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, mmekuja na uchafu ambao kwamba hakuna yeyote kabla yenu katika walimwengu washaikuja na uchafu kama huyu. Na uchafu huo ilikuwa ni atatuna rijala shahwatan min duni nisa, yani nyinyi mnaangalia wanaume kwa wanaume, mnaona mnaweza timiziana mahitaji yenu ya kishahwa, na nyinyi hali ya kwamba hamuhitaji wanawake. Bal antum qaumun adun, nyinyi ni watu ambao kwamba mnavuka mipaka ya Allah. Bal antum qaumun musrifun, nyinyi ni watu ambao kwamba mnafanya uharibifu katika ardhi ya Allah. Fama kana jawaba qaumi, Watu wake walimwambia nini mtume wao? Illa anqalu akhriju ala luti min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Walikuja na maneno machafu ambao kwamba ni maneno kila ambao kwamba wanataka kuendelea na maasia yao huwa wanaitumia dhidi ya yule ambaye kwamba anawaonya. Unasun yatatahharun, watu wanajidai wao ni wasafi, the righteous ones, wale ambao kwamba hawakosei, hali ya kwamba alikuwa tu ni muonaji. Inni lakum rasulun amin, mimi ni muonyaji kwenu nyinyi kutoka kwa Allah. Wama as'alukum alayhi min ajr, sina ubaya wote na nyinyi, siwaitishi lolote katika ujira. In ajriya illa ala rabbil alamin, ujira wangu na upata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika iman, watu hawa waliendelea, imekuja katika tafsiri Ibn Kathir, wakafikia sehemu ambayo kwamba wanamwambia Lut, miaka mingi umetuonya, hii adhabu umesema itatushukia, mbona haijawahi tushukia? Na subhanallah, Mwenyezi Mungu hawe ni mwenye kughafilika na dhambi zote ambazo kwamba waja wake wanaendelea nazo. Wala tahsabanna Allaha ghafila, usidhani Mwenyezi Mungu ameghafilika pindi mwanadamu anapoingia ndani ya dhambi baada ya dhambi baada ya dhambi, na uonyaji unamfikia, anasema mbona mimi sijawahi ona hiyo adhabu. Inna Allaha yumhil wala yuhmil, hakika Mwenyezi Mungu anachelewesha, inakuwa ni istidraj. Huenda labda utatubu, huenda labda utajikumbuka, ujiambie mimi nimekumbushwa, wacha nikumbuke. Na ikawa ni sunna ya Allah kwa waja wake kwamba hawatangulizia adhabu na ndani yao kuna mtu ambaye kwamba anawaonya, ama ndani yao kuna watu wanaonyanya wao katika wao. Ndugu katika imani, watu hawa waliendelea, ikafikia ni sehemu Nabiyullahi Lut akafikia katika kuwashuhudia watu wake, hakuna watu waovu zaidi kwenye mgongo wa ardhi zaidi ya hawa watu wametumwa kwao. Wakawa Nabiyullahi Lut akachukua initiative, mtu yoyote mgeni atakayekuja ndani ya kijiji akawa anamchukua anamuweka ndani ya nyumba yake, then anamuonya amalize kazi yake haraka, aondoke ndani ya ule mji. Kwa sababu gani? Walikuwa na tabia ya kuambukiza watu wengine, na walikuwa na tabia hawatambakisha mtu yeyote ambaye kwamba anadai kwamba yeye ni msafi. Nabiyullahi Lut anakuja wageni, anaingiza ndani ya nyumba yake, anawaingiza ndani ya nyumba yake ili kuweza kuwaficha. Lakini hawa jamaa nao wakawa wanamuonya, wanamwambia la takunanna minal mukhrajin, ukiendelea na hii tabia, sisi tunataka wanaume, na wanaume wakifika ndani ya mji, wewe unawachukua unaweka ndani, na wakiondoka wanaondoka wamesalimika kutokana na sisi. Anasema wewe ukiendelea na hii tabia, sisi tutakutoa ndani ya huu mji. Mpaka wanamuonya na wao ndio wako kwenye maasi. Subhana maliki nas. Na ndio pale Muislamu hafai kuchukulia ni dalili kwamba watu wengi kuwafikiana ndani ya jambo ni dalili kwamba hilo jambo ni la sawa. Imagine lilimkasirisha Allah na ndani ya ile mji, fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin, ni nyumba moja peke yake ilitahirika kutokana na ule uchafu. Nyumba moja pekee ndio ilikuwa nyumba ya Kiislamu. Uchafu huu unakatazwa na watu wanaweza pata safe haven ndani ya hii nyumba. Je, ilikuwa ni ishara ni jambo la kawaida? Kwa sababu kila mtu ameembrace, kwa sababu watu ambao kwamba wanajiita wameendelea katika nchi zao wamelikubali. Je, kuonesha ndio kusonga mbele katika nchi zetu pia tunafaa tufanye vile? La kalla wallah. Mwenyezi Mungu ilipofika wakati wake, imefika wakati wamepelekea uonyaji na uonyaji na uonyaji, wakafanya kejeli, wakamkejeli anayewaonya, wakamtisha anayewaonya, na wakaamua sisi hatubadiliki, na yeyote atakayekuja sisi na yeye. Ndugu katika iman, Mwenyezi Mungu alituma malaika, walipitia kwa nyumba ya Nabiiullah Ibrahim, fama khatbukum ayuha almursalun. Anawaona, amewakaribisha kama wageni, baadaye akanotice hawa si wageni, ni kana kwamba ni malaika. Mufassirun amesema ilikuwa ni Jibril, Israfil na Mikail. Anaona kwamba hawa watu si wageni wa kawaida, wamekuja kwa sura za binadamu, lakini si wageni wa kawaida. Akauliza, mmeletwa na nini? Wakaambia, sisi tumekuja kukubashiria, tumekubashiria kwamba wewe utapata mtoto, mke wako atapata mtoto baada ya muda mrefu. Na pia vile vile baada ya mazungumzo yao kwenda, akiwaangalia anashindwa, mimi sioni kana kwamba ni bishara peke yake mmeleta, kana kwamba kuna lingine zaidi ya hiyo. Sema inna ursilna ila qaumin mujrimin. Sikia vile Allah amewaita, tumetumwa kwa watu ambao kwamba ni mujrimun, watenda maovu. Wale watu Allah aliwaita adun, waliovuka mipaka. Wataqtauna sabila watatuna fi nadikumul munkar, wale wanaovunja ile njia Allah ameweka ya mapenzi, na wanaongea munkar katika vikao vyao. Ndugu katika iman, Nabiullah Ibrahim alikuwa mpole na anamjua Allah, na ndio Muislamu yeyote anamjua Allah, Anajua Mwenyezi Mungu inna akhdhahu alimun shadid. Wallahi Allah akiamua kushukisha adhabu wala yakhafu uqbaha. Mwenyezi Mungu hana kwamba kuna mtu atamuuliza ama kuna consequence ambayo kwamba itampata baada ya adhabu imekuja. Na Ibrahim Khalilullah alipomjua Allah vile anamjua Allah, anasema yujadiluna fi qaumi Lut. Alianza kuombea, anaambia wale malaika, je, nyinyi mnaweza adhibu mji ambao kwamba uko na waumini kadhaa? Wanasema la. Na ikiwa ni kadhaa, anataja idadi, anataja idadi. Akafika sehemu akauliza, je, mtaadhibu mji ambao kwamba kuna mu'min mmoja? Wale malaika wakamwambia la. Nabiullah Ibrahim anaambia inna fiha Luta, hiyo mji mnaenda kuadhibu watu, Lut yuko ndani yake na ni mu'min na hajakubaliana na uchafu kama huyu. Sikia jawabu iliyokuja, nahnu a'lamu biman fiha lanunajiyannahu wa ahla illa imra'atahu kanat min alghabirin. Sisi tunajua ndani hiyo mji kuna mu'min, tutamuondoa yeye na watu wake, isipokuwa mke wake atakuwa katika waliobakia. Ndani ya nyumba moja, ni nyumba moja peke yake ya Kiislamu. Nabiullah Ibrahim hataki adhabu iwafikie, anajaribu kumuomba Allah, kujadili, kujaribu kuwaombea. Anaambiwa ni mtu mmoja pekee tutamtoa na watu wake, lakini mke wake atabakia. Huyu mke wake, ndugu katika iman, makosa yake ilikuwa ni nini? Inasemekana kwamba yeye alikuwa afanyi hili tendo, lesbianism ilikuwa ijaanza, lakini huyu mke alikuwa ni yule ambaye kwamba anaona hakuna makosa ndani ya hii, it is okay, ni wao wanataka kufanya, wacha wafanye, na ikiwezekana kuna wakati tunaweza saidiana, tutasaidiana. Tolerance ile ya upuzi ambayo kwamba tumeuziwa, ndugu katika iman. Kwa sababu gani? Kama hatuna principles we stand for, sisi ni nani ndugu katika iman? Ndio ile Allah anasema hum kal an'ami bal hum adall, ni kana kwamba wanyama, we do not have principles. Hakuna kitu moja tuna stand firm, tunaamua hatutakubali huu upuzi. Ndugu katika iman, insania yetu iko baadhi ya wakati iko katika zile principles zetu na vitu ambazo kwamba tuna hold kwamba hizi ni vitu hatuwezi vuka mpaka. Mwenyezi Mungu alituumbia Adam na akamuumbia Hawa, na hakumuumba kwamba vile wanavyosema Mwenyezi Mungu hakuumba Adam na Steve, ya kwamba ati ni Adam na Steve wanatengeneza kizazi kinatoka wapi? Huu uchafu ni wapi ambao kwamba mwanaume na mwanaume walipatana ikawa ni maendeleo ndani ya jamii, bali ni kukata nasaba, ni uovu na ni kututaka kutuletea munkar. Huyu mwanamke alikuwa na ile stand ya wale watu ambao kwamba hawaijui msimamo ambao kwamba ni ya dini yao, na wanaona iko sawa, na wanaona yoyote ambaye kwamba anakataza mambo kama haya yuko radical. Lakini hebu angalia, je, adhabu ilisalimika kutoka kwake? Yeye alikuwa kwa mfano wanaume wamekuja, anaashiria watu ile mji kuna wanaume fulani wamekuja, kwa hivyo nyinyi mnaweza enda mkasaidika pale, mkatekeleza matamanio yenu ya munkar, wanaume ambao kwamba hamna haja na wanawake. Wale malaika wakatoka kwa Nabiullah Ibrahim wakafika katika kijiji kile. Anasema falamma jaat rusuluna lutan sia bihim wa daqa bihim dhar'a. Angalia mawqif ya mu'min. Nabiullah Lut alipoona wanaume wamekuja, hajajua ni malaika, wanaume waliopendeza, sia bihim wa daqa bihim dhar'a, alishikwa na stress. Waqala hadha yaumun asib, akasema wallahi leo ni siku mzito, wallahi ni siku nzito kabisa siku ya leo, hii ni shida imenitokea. Ndugu katika iman, kwa wale watu wanaona ni mambo ya kawaida, hauna mawqif ya mu'min. Na hii ndio mawqif ya mu'minun. Hii ni shida inashuka ndani ya mji, ni shida inaingia ndani ya nyumba, ni shida. Ni shida kwa kuhofia watoto wetu watasalimikia wapi, vizazi vyetu vitasalimikia wapi. Uume ule uume ambao kwamba tumeubakisha miaka na miaka na mambo yamekuwa kienda, yanaenda wapi? Hali ya kwamba mpaka wanawake walikuja wakaiembrace, wakasema wanawake kwa wanawake, wakakuja wakaita lesbianism, kuvunja ile maumbile Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba nao mwanadamu. Walipofika alishikwa na stress, akawaingiza ndani ya nyumba yake. Barabarani, anaeleza Ibn Kathir katika tafsiri yake, hawa malaika ilikuwa ni amri ya Allah wasiwaadhibu wale watu mpaka nabii wao washuhudie katika uovu kwamba wamevuka mpaka kabisa. Anaenda nao anaambia, jamani, mimi sijaona watu hapa karibuni, nyinyi mnajua watu wa hii mji ni watu gani? Wallahi anasikitika kwa ile mambo watu wa hii mji wanafanya, na anawachelea msije pia na nyinyi mkawa mtapatikana na mambo kama haya. Ndugu katika iman, aliregelea zaidi ya mara tatu, kana kwamba anajaribu kuashiria tokeni huku, hii si mji ya watu kuishi, kila mtu ameembrace uchafu, hii si sehemu ya mtu kuishi na kuona kwamba ni sehemu mzuri. Akawaweka ndani ya nyumba yake, mke wake akawaashiria kama kawaida yao.
Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayiat. Watu walikuja wanajazana kwa mlango wa Nabiullahi Lut na walikuwa wanafanya machafu. Allah ameita sayia. Hebu niambie kama kuna mwanadamu yote atakuja tuombeni mambo ya kawaida, ati mtu ako na right. Mwenyezi Mungu alikuumba mwanaume kwa vipimo zote za kiume, then tuko na right ya kuamua mimi ni mwanamke. La ilaha illa Allah, ala ya'lamu man khalaq. Yule aliyeumba mwataka kutuambia Allah hakujua mwanaume ni nani na mwanamke ni nani? Maneno ya kufuru, ati mimi ni mwanaume niko ndani ya mwili wa mwanamke na mimi ni mwanamke, kana kwamba bahati mbaya niliyekuwa ndani ya mwili ya mwanaume. Subhanallah. Qul a antum a'lamu amillah, nyinyi ndio mnajua ama ni Allah alijua? Yule aliyeumba je, ndo ako na haki ya hiyo decision ama ni watu wa kawaida? Ndugu katika iman, watu wamemkosea Mwenyezi Mungu. Waqalu ala Allahi buhtanan adhima, wamezungumza kuhusu Allah uchafu mkubwa kabisa. Subhanallahi amma yasifun, ametakasika Allah kutokana na uchafu ambao kwamba wanampekezea. Wale watu wakajaa mustabshirin. Allah anasema walikuja na furaha, wamekuja wanaume bana, tumepata ile sisi tunataka. Nabiullahi Lut anatoka anawaambia fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi, na ndio kitu ambao kwamba anaambiwa kila mtu katika sisi, fattaqullah, muogopeni Allah. Hauwezi sema it is okay kwamba hawa watu waruhusiwe. Hauwezi sema it is okay kwamba waishi na sisi ndani ya miji yetu. Hauwezi sema it is okay waendelee na wale yale wanaoyafanya. Ndugu katika iman, ya mambo yote Waislamu waliembrace katika mambo ya maasi, saa hivi watoto wa Kiislamu ndo wanayatekeleza kuliko mtu mwingine yeyote. Ilipokuja mambo ya drugs, ndugu katika iman, je, kuna watu ili janga limewatandika zaidi ya Waislamu? Ndugu katika iman, hali ya kwamba nini, unapata ndani ya familia kuna babu ambaye kwamba alikuwa na standards, anasema mimi bangi hapana, lakini saa hivi wajukuu ndo wanauza tena, na tunasifiana tunasema pedi wangu ni mzuri kuliko wako. Ndugu katika iman, ni machafu gani imekuja katika Waislamu wakaiembrace ikakosa kufika ndani ya nyumba zao? Wallahi tusione kwamba hili jambo liko mbali. Wamefika mbele mustabshirin, tena wamefurahia. Nabiullahi Lut anasema inna haulai dhaifi fala tafdahun, mimi hawa ni wageni wangu bana, msiniletee fedheha. Ndugu katika iman, hii amal ni fedheha, lesbianism ni fedheha, gayism ni fedheha, yote yale wanaoyadai kwamba love is love, wallahi ni fedheha, ni arun, ni aib kwa binadamu, mtu anajiita mwanadamu kufikia mambo kama yale. Ndugu katika iman, wattaqullaha wala tukhzun, muogopeni Allah, msiniaibishe. Wallahi hili jambo likikuja kwa nyumba yako Muislamu, hakuna aibu kubwa zaidi ya ile. Wallahi Mwenyezi Mungu atustiri na atustirie nyumba zetu na atuhifadhie. Lakini wallahi kama kuna mtu anadhani ashaifedheheka, hakuna fedheha kama hili jambo kuingia ndani ya nyumba za Waislamu. Ndugu katika iman, anajaribu kuwaongelesha mpaka anafikia sehemu anawaambia haulai banati hunna atharu lakum, wanaume jamani, kuna hawa wasichana wangu na wasichana waliojaa ndani ya mji, hawa wasichana Allah amejalia ndio tahara. Allah ameweka shahwa ndani yako, kuna matamanio na hakuna shahwa Allah ameweka ndani ya binadamu, hana hajaiwekea kitu ulama wameita qanata nadhifatan tasri khilalaha. Shahwa yoyote binadamu Allah amekuwekea ndani yako, kuna sehemu Mwenyezi Mungu amejalia ukiipeleka, Allah anakuridhia na ni kwa wake. Anawaambia jamani, kuna wanawake wamejaa, ni nini? Anaambia sisi unajua hatuna haja na yao wanaume, wa innaka la ta'lamu ma nurid. Nuhu, usijifanye utuelewi, unajua tunataka nini, usijaribu kutuambia mambo ya wanawake. Allah imesemekana na mufassirun, wallahi Allah aliwaangamiza, hakuna adhabu kama mwanaume. Wewe ni mwanaume alafu unasema mimi nimevutiwa kwa mwanaume mwenzangu na sina haja na mwanamke. Subhana malik, aina rujula? Anasema ni mtu muttahamun fi rujulati, uume wako unashukiwa, hali ya kwamba mtu mwanaume akisimama aseme mimi sina haja na wanawake, lakini niko na haja na wanaume wenzangu. Wallahi uume wako unaingia katika mashakani, watu wana question your manhood, ndugu katika iman. Na wanawake wakakuja wakaembrace lile jambo, wakakuja kusema mwanamke kwa mwanamke mwenzake. Wallahi ni aib na ni munkar na ni kitu Allah amechukia, na ishara kwamba Allah alichukia na kuja mwisho wa hawa watu. What was their fate? Hawa malaika walimwambia Nabiyullahi Lut, inna rusulu rabbika la yasilu ilaik. Tosha Nabiyullahi Lut, umefikisha na Mwenyezi Mungu amesikia kilio chako na amesikia wakidemand kwamba kama ni adhabu mbona isitupate.
Kaambia sisi ni mitume kutoka kwa Mola wako, tumetumwa tuwaadhibu hawa watu. Wale watu na Jibril alayhi salam katika mbawa yake akafanya nayo, wale watu wote wakapofuka macho yao waliokuwa wamejazana pale mlangoni. Then akaambiwa Nabiyullahi Lut, toka wewe na mke wako biqit'in min al-layl, kipande cha usiku karibu na asubuhi, toka kabisa na uende, wala yaltafit minkum ahadun. Na ile mambo itakuwa inaendelea huku nyuma, si kitu ambao kwamba hata it is pleasing kwamba mtu yoyote katika nyinyi yaangalie nyuma ni nini inaendelea. Wewe toka wewe na watu wako, illa mraatak, lakini jua kwamba mke wako huyo ambaye kwamba ni sympathizer na wao, yule ambaye kwamba anaona ni sawa, na yule ambaye kwamba anasimama mauqif ya kwamba hili jambo ni sawa liendelee, na sijui mimi niko na tolerance, subhana maliki nasi, yeye pia itampata yale atakayowapata. Nabiullahi Lut alipokuwa amechoka nao, na ndo mauqif ya mu'min pale kabla alikuwa anasema law anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid, wallahi if it was in my power, na ama ningekuwa niko na uwezo wa jeshi mimi singebakisha mtu katika nyinyi. Na ndio ile kauli ya Muislamu anaposema I'll do anything in my power, kuhakikisha kwamba si mimi ninajalia wepesi kwa watu wowote ambao kwamba wanakuja na fikra kama hii. Na ndio maana wasomi wetu na wale ambao kwamba bado wanaangalia mustakbali ya umma, leo hii wameweka kwamba Waislamu wasokuwa Waislamu wote wakusanyike kule katika jamii ya Mosque, wapeleke barua ya kupinga huu mswada ambao kwamba umepitishwa kwamba wameruhusiwa kujisajili ndani ya nchi. Na mtu akishajisajili, kumaanisha ukisema jambo la kumvunjia heshima, kama nchi imemkubali wewe unamkataa kama nani? Na pia jambo lolote litatokea baada ya pale, wamesajiliwa, jambo lingine litakuja na lingine, na the end of the day iko katika milango ya Waislamu. Ndugu katika iman, Nabiullahi Lut akawaambia wale malaika, mbona msiwaadhibu sasa hivi? Wakamjibu, inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Nabiullahi Lut, asubuhi iko karibu, wewe toka wewe na watu wako. Alitoka Nabiullahi Lut na wasichana wake wawili. Imagine mtume ndani ya mji mzima ametumwa karibu vijiji 7, ndani yake hakuna mtu alimwamini isipokuwa yeye na wasichana wawili. Ndio kuonesha haki haiangalii ni nani anakufuata. Na wewe kusimama na haki haufai kuangalia ni watu wangapi wananisupport. Maadamu it is the right thing, it is the right thing, period. Aseme atakayesema, wapinge watakaopinga, lakini sisi ni Waislamu muslimun, na tu apologize kwa kusimama na msimamo wa Kiislamu. Ndugu katika iman, akatoka yeye na wasichana wake wawili. Mke wake, baadhi ya ulama wanasema kanat min alghabirin, alikuwa katika waliobakia, ama pia na yeye alijaribu kuwafuata, lakini all in all lililotokea hawa lilimtokea. Mwenyezi Mungu anasema falamma jaa amruna, ilipofika hiyo asubuhi, ardhi yao ilipasuliwa, ja'alna aliyaha safilaha, ardhi yao ikachukuliwa ikapelekwa katika samai dunia. Imekuja katika hadithi Ibn Abbas anaelezea ardhi yao ilipopelekwa mpaka karibu katika samai dunia, ahlu samaa, malaika walio katika bingu ya kwanza waliweza kusikia ni bahul kilabihim, mbwa wao wakiwa wanawikawika, waniyahu diyakihim, na zile kuku zao zinapokuwa pia zinawika mpaka huko juu. Ardhi iko na wanyama, iko na kila kitu, iko na watoto, iko na kila kitu. Ndugu katika iman, Mwenyezi Mungu akaigeuza, wakamwagwa ndani. Mwenyezi Mungu anasema waamtarna alaihim matara, wakafuatilizwa na mvua ambao kwamba ni ya mawe. Kama wewe haukufariki kwa kuanguka hapo, basi ulifariki kwa yale mawe kukufuata. Alafu on top of it bado ikafuatilizwa na ile ardhi ikaingizwa ndani pia na wao. Subhana maliki nas, wamefunikwa kabisa kabisa, wamemwagwa, ardhi yao imepelekwa mpaka juu, wakamwagwa. Ndugu katika iman, mawe zikawafuata, hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbik, ni adhabu imetoka kwa Allah, iko na alama ya kila mtu katika wao, ile mawe ambayo kwamba itampata. Ndugu katika iman, baadaye wamefunikwa ndani ile ardhi yao, na ikawa ndo the end of their story. Kisha Mwenyezi Mungu anasema inna fi dhalika la aya, hiyo ni ishara watu waanze kuangalia. Nyinyi mshaona watu wengine wameadhibiwa kama walivyoadhibiwa hawa watu kabla yao na baada yao, walimkasirisha Allah kiasi gani? Na pia nataka niwaulize swali, zile kuku zilikuwa pale, ng'ombe zilizokuwa katika ile ardhi, watoto wadogo waliokuwa, makosa yao ni nini? Lakini inna nasa idha ra'au almunkara falam yughayyiruhu au shaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabihi, watu wanapoona munkar na wakakuwa okay with it wakainyamazia, wallahi adhabu ya Allah Itakuja na kila mtu katika wao atakuwa ni mwenye kuadhibiwa pale ndani. Ndugu katika imani, ng'ombe, mbuzi na kila mtu aliyekuwa ndani yake, hakuna mtu rahma ilimpata, hakuna mtu rahma ya Allah ilishuka. Pamoja na Allah ni Rahmanur Rahim. Akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima. Allah anasema hivyo ndo Mwenyezi Mungu huwa anashika miji wanapovuka mipaka katika dhulma yao. Inna akhdahu alimun shadid. Ushiko wa Allah, adhabu ya Allah ni chungu ambao ni yenye kuumiza. Wale watu wameadhibiwa ile ardhi yao. Mwenyezi Mungu anasema wa innakum latamuruna alayhim musbihin. Ile ardhi mpaka leo Mwenyezi Mungu alijalia kwamba ni ishara. Wazungu wakaita the Dead Sea. Katika ile sehemu, kwa sababu ni sehemu iliingia ndani maji yakajazana pale juu. Wamejaribu wanasayansi kutueleza kwamba kitu yoyote isurvive pale juu ni maji yako na chumvi na maelezo mengi, lakini all in all ni sehemu laana ya Allah ilishuka katika maji yoyote yenye stagnant water. Hata wanasema bacteria zinaweza survive, but katika yale maji hata kuna bacteria ina survive pale. It is a dead sea, sehemu ambayo kwamba hamei mmea, hakuna samaki, hakuna hata bakteria. Wallahi sehemu ilishuka laana ya Allah. Hii ndo tunataka kwa miji yetu na nyumba zetu, ndugu katika iman, na ile nchi ambayo kwamba Allah ametujalia tunataka. Hii ndio fedha ambayo kwamba tunaitaka kwa watoto wetu na wengine wote. Wallahi falnattaqullah, tumuogopeni Mwenyezi Mungu ndugu katika iman, na to stand firm against it ndugu katika iman. Jambo ambalo kwamba tunaweza jifundisha kutokana na kisa hichi, watu hawa walionywa wakakataa. Ndugu katika iman, tunaonywa. Watu hawa Mwenyezi Mungu aliwapatia chances za wao kushika msimamo wa sawa, wakakataa. Hawakusimama kukatazana wao kwa wao. Ilifika wakati wakaulizwa, alaysa minkum rajulun rashid, basi hakuna mtu katika nyinyi ambaye kwamba ni mtu mzuri ataamua kukataza wenzake katika hii munkar? Ndugu katika iman, watu hawa walijaribu kuelezwa shahwa Allah alizoziweka ndani ya binadamu hakuzijalia zinawekwa sehemu yoyote, bali Mwenyezi Mungu amewawekea sehemu. Oweni, tankihunahunna biidhni ahlihinna, waoweni kwa idhni ya watu wao. Ndugu katika imani, Waislamu wamesimama katika masehemu. Kuna Waislamu ambao kwamba walisimama msimamo wa watu, hakuna shida, mimi sifanyi lakini sioni shida, na wallahi wako ndani ya shida. Na Waislamu wengine walilipinga na wakaanza sasa kuembrace zina. Wanasema baadhi ya watu, afadhali mimi na zini, lakini jo, kuna wale ambao kwamba wanafanya qaumu Lut. Kuna afadhali gani hapo? Malakum kaifa tahkumun, ni hukumu gani ya huyu ambaye kwamba ameamua shahwa zake kuziweka kwa mwanaume mwenzake, na yule mwingine aliamua wasichana wa watu hawatasalimika na yeye, wake za watu hawatasalimika, yeye ataamua kukata njia Allah aliyoiweka. Watu, Imamu Shafi'i amesema aishta ghaira mukarrami, una live a disgraceful life, maisha ya zinaa. Wanasema baadhi ya wasomi wetu, ili jambo kila wanapotuuzia mambo ya liwat, Waislamu kuna jambo tunalegeza huku nyuma. Jambo lenyewe ni nini? Tunaona kuoa si jambo muhimu sana, maadamu mimi sijaingia katika liwat, I'm still safe. Wallahi we are not safe. Ndugu katika iman, shahwa ambayo kwamba Allah ameweka ndani ya binadamu haina njia nyingine. Nani alituhalalishia zina? Wazungu kusema liwat ni halali, ilifanya zina ikuwe halali kwetu? Nahnu muslimun, sisi ni Waislamu, sisi ni qala Allah, Allah alivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Na hii ni wito ndugu katika iman kwa wale watu wote ambao kwamba wako na haya matamanio, usipoyakidhi kwenye halali, wallahi waqaa fil haram, utaangukia ndani ya haramu. Na hii ni wito kwa wanaume wote, kun rajulan, kuwa mwanaume. Huyo msichana uliye naye, huyo mwanamke uliye naye, mchukue kwa njia inayomridhisha Allah. Na usiseme mimi ni afadhali kwa sababu sijaingia katika qaumu Lut. Ndugu katika iman, wamemwasi Allah na jarima shania, na wewe pia umekuja na katika kabairu dhunub, kana kwamba ukiseta line bado uko katika huu mstari. Kwa mfano to draw line katikati, watu waliwatu, watu wa zinaa, bado hujavuka huo mstari. Ndugu katika iman, uko katika hima Allah, watuntahaku maharimullah, watantahiku maharimullah, na bado unavuka mipaka ya Allah. Ndugu katika iman, baada ya pale Mwenyezi Mungu amesema inna fi dhalika la aya, hiyo ni ishara. Mwenyezi Mungu amesema kwamba hilo jambo haliko mbali, ala dhalimina bibaid, haliko mbali sana na wale ambao kwamba wanataka kutekeleza maovu. Hili ni janga ambalo kwamba ndugu katika iman, wewe kwa ile power Allah amekujalia, hata kama tu ni kwa wewe tu kumfanya mtoto wako ndani ya nyumba, kumwekea dream kwamba siku moja insha Allah ni msichana ataolewa na mvulana na mvulana ataolewa na msichana, wallahi itumie. Allah amejalia uko katika sehemu watu wengi, uko katika social media, watu wengi wanaweza angalia, send a good message.
Ndugu katika iman, si hate speech, ni speech ambayo kwamba ndo inafaa na ni principles ambazo kwamba tuko nazo, na wallahi si jambo la dini ya Kiislamu peke yake. Ndugu katika iman, Mwenyezi Mungu amesema walmutafikata ahwa faghashaha ma ghasha fabiayi alai rabbika tatamara hadha nadhirun minan nudhuri alula. Hawa watu wanaitwa walmutafika, wale watu ambao kwamba waligeuzwa. Ahwa, Mwenyezi Mungu aliwageuza ile ardhi ikawa ni yenye kuwabana na wakaadhibiwa adhabu ambao kwamba ni mbovu zaidi, na ardhi yao hakuna mtu mwingine ambaye kwamba ameweza kusurvive pale juu ya ile ardhi yao, hali ya kwamba Mwenyezi Mungu ameijalia ni sehemu iliteremka laana ya Allah. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, laana Allahu man amila amala qaum Lut, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye yeyote ambaye kwamba atatekeleza tendo la qaumu Lut. Ibnul Qayyim anasema katika hadithi zingine unapata laana, Mtume wa sallam akitamka laana wanatamka mara moja, lakini katika hadithi ya qaumu Lut ametamka laana mara tatu. Kumaanisha, ndugu katika iman, tunafahamu wale ambao kwamba ni aimmatil arbaa walipokuja na katika klasi zao za fiqhi na kufahamu dini ya Allah kutoka kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man wajadtumuhu ya'mal amala qaumi lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bih, kwamba yoyote mtakayempata mahkama ya sheria nchi ya Kiislamu, yoyote amepelekwa katika mahkama, amechukuliwa akapelekwa kotini katika nchi ya Kiislamu, amepatikana akifanya liwat, amali ambayo kwamba walikuwa nao qaumu Lut, iwe ni hii ambayo kwamba iko nayo, iwe ni ziada ambayo kwamba wanawake wamekuja wakaembrace lesbianism, mama ni mfano wake, faqtulul fa'ila wal maf'ula bih. Basi hukumu ya koti ni kwamba watapatiwa death penalty, auliwe mwenye kutenda na mwenye kutendewa. Na wengine mpaka ukiangalia ulama wakizungumzia hili jambo utashangaa. Ibn Abu Hanifa anasema huyu mtu hauliwi kawaida, anapelekwa katika jengo juu kabisa, anatupwa, then baada yake anafuatiliziwa na mawe, vile ambavyo kwamba walivyoadhibiwa hawa watu. Yani hakuna sehemu moja ambayo kwamba ati imesemekana ndani ya dini yetu kuna pahali kuna wepesi kifikia ni mambo ya qaumu Lut. Ndugu katika imani, mtu akipatikana na mnyama, yule mnyama abakishwi, isibakie athari mbaya juu ya ardhi, yule mnyama atauliwa na pia atazikwa. Ndugu ahaliwi, atauliwa na atazikwa. Ubaya wa lile tendo. Ndugu katika iman, wallahi usipopata kulichukia ndani ya moyo wako, Allah amekujalia mtihani, naenda lia kwa Allah, mwambie Mwenyezi Mungu, mbona mimi sijaweza kuchukia hili jambo? Na ndugu katika iman, ni jambo la sisi kushikana, kumuomba Mwenyezi Mungu atusalimishe na kujaribu kufanya juhudi zetu kumuonesha Mwenyezi Mungu we have no power ya kuliondoa, lakini kuna hili ya Rabbi niliweza kufanya, na ya Rabbi sikukosa kwa sababu yako. Laalla Allah yarda anna, labda Allah ataturidhia, labda Allah atatusalimisha na adhabu zake, na labda watoto wetu na wajukuu wetu Mwenyezi Mungu atajalia watasalimika. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada fihi nafsahu wa thanna bihi malaikatahu wa thalatha bikum ayuha almu'minuna faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب نبينا صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم إنا نعوذ بك من الفواحش والمنكرات. اللهم جنب عنا الفواحش والمنكرات وجنب الفواحش والمنكرات عنا. اللهم احفظ بلادنا وجميع بلاد المسلمين يا الله. اللهم يا رب سلم، اللهم يا رب سلم، اللهم يا رب سلم، وتمم بالخير وبك نستعين يا الله. اللهم يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد يا الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، احفظنا بحفظك يا خير حافظ يا أرحم الراحمين. قوموا للصلاة رحمكم الله.